Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, ameondolewa ghafla kama mwenyekiti wa kamati ya bajeti na matumizi katika bunge la kitaifa. Akizungumza katika KICC Nairobi, amesema hakujulishwa rasmi kuhusu uamuzi huo na aligundua kupitia vyombo vya habari, huku akishukuru kwa nafasi aliyopata kuhudumu. Nyoro amesisitiza kuwa hakuwa na mazungumzo yoyote kutoka kwa viongozi wa muungano wake kuhusu utendakazi wake kabla ya kutimuliwa. Nafasi yake sasa imechukuliwa na mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi. Mabadiliko haya yanaonekana kuwa sehemu ya mageuzi makubwa ya kisiasa baada ya Rais William Ruto na Raila Odinga kufikia makubaliano ya kushirikiana kisiasa tarehe 7 Machi 2025. Hatua hii imeleta mabadiliko makubwa ndani ya bunge ambapo wabunge waliokuwa wakimuunga mkono naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua wameondolewa kwenye nafasi muhimu za uongozi. Je, haya ni mapambano ya mamlaka ndani ya serikali? Je, hatua hii inaashiria nini kwa siasa za Kenya? Toa maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Jiunge na mjadala kwa kuacha maoni yako hapo chini. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe ndio usimiss video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.